Leo tulichokuja kukifanya Chuo cha Amani ni kuzindua klabu ya ujasiriamali ambayo itawapa nafasi wao kukutana kila wiki kujadili fursa za ujasiriamali zilizopo ili wapate wigo zaidi wa kujiajiri. Lakini pia tumeenda sambamba na kutoa elimu ya ujasiriamali kwa kualika wataalamu ambao tuliamini wataongezea wigo ili wanapoendelea kufanya mipango ya kujadili kwa pamoja wawe wana inputs nyingi, na ndio maana amekuja wakala wa vipimo mkoa amewapa inputs za kimkoa, kuja mtaalamu wa maliasili amefundisha fursa ya nyuki, amekuja wataalamu wa digital things technology, usomaji wa vitabu na mengine. Yote hayo ni kusensitize kwamba still wana wigo mzuri wa kuangalia fursa nyingi wakiwa pamoja zinazozunguka kwenye mazingira, lakini na zingine watakazojifunza kadri muda unavyoenda zaidi.
Nini kilikusukuma zaidi au kiliwasukuma zaidi kuangalia zaidi kwenye ujasiriamali?
Sisi tunaangalia changamoto ipi ambayo sisi tukitumia uwezo wetu kifikra na kijamii tunaweza kuisaidia serikali. Changamoto kubwa ni ukosefu wa ajira, na ili ajira zitengenezeke ni kazi, ujasiriamali ni kazi, na ili watu wajiajiri lazima waone fursa za kujiajiri, wafanye ujasiriamali, kazi ziendelee.
Unampa task anashindwa kuifanya ukilinganisha na mtu ambaye ametoka from the street. Sasa value ya thamani yenu inapotea, value ile ya kwenu inapotea kwa sababu mmeshindwa kujionyesha. Ionyesheni pasi na shaka kwamba mimi ni mtaalamu wa IT. Jamani, nazungumza sana IT kwa sababu huko ndo nimebase. Sio kwamba simaanishi kuna taaluma nyingine hazifanyi hivyo. Onyesha watu wajue umahiri wako. Wakishajua umahiri wako, watakupa nafasi, watakupa opportunity ya kuweza kuhakikisha aidha unapata ajira au unajiajiri. Mkianza kufanya biashara au ujasiriamali, zingatieni sana kujua basic business principle na sio kufanya kwa kuwa fulani anafanya. Yaani unatoka tu hapo unasema kwa mfano kila mtu kimuuliza sasa hivi anasema, mfano mbaya kidogo, nataka kulima parachichi. Kila mtu anataka kulima parachichi. Lakini je, basic principle za kulima parachichi kibiashara mnazifahamu? Kama uzifahamu, tutaishia kusema parachichi haina soko. Kama hatusomi vitabu hatutaweza kujua mnunuzi wa parachichi ni nani. Kwa mfano niulize tu swali sasa hivi. Hivi mnunuzi wa parachichi pase, achana na wale watu wa katikati tulionao hapa sasa hivi, mnunuzi wa parachichi ni nani? Hata ukienda kwa wale watu middlemen waliopo hapo wanataka kununua parachichi, hawamjui mnunuzi wa parachichi. Sasa nini? Kwa sababu hatuna basic principle za business, kumjua mnunuzi ni nani, nini kifanyike, ni andae vipi product yangu. Tufanye tathmini. Je, hiki ninachozalisha thamani yake sokoni ikoje? Na je, katika ukuaji wa huduma yangu au bidhaa yangu unahitaji nini kwenye soko? Lazima uwe na njia ya wazi ili ufanye vizuri, huku ukihakikisha kuwa unaendelea kujiboresha kiujuzi na mbinu za ushindani wa masoko. Jambo la nne na la mwisho, time management. Kumekuwa na shida sana ya sisi wa Tanzania katika kuutumia muda ili kufikia malengo yetu, na tumekuwa na visingizio vya kusema sina muda wa kufanya vitu fulani, sina muda wa kufanya vitu fulani. Labda niwape faida tu. Ukiweza kutumia muda vizuri na ukatumia ubongo wako in 5%, you are not a poor person. 5% ya muda na ubongo wako ukipanda ukatumia kati ya asilimia 5 na 15 ya ubongo wako na muda, wewe unaweza kusolve matatizo katika jamii yako. Na ukiweza kutumia ubongo wako na muda kwa asilimia kati ya 15 na 25, you are rich na unafanya amazing thing. Yaani unafanya vitu ambavyo kila mmoja anakushangaa. Zaidi ya hapo wewe ni peculiar.
Market is. Kwa sababu huko hakuna mtu ambaye anakulimit, si ndio? Yaani ukiweka hapo, umetumia hashtag, umetengeneza content yako nzuri, yani utapata soko utake usitake. Kaka pale alikuwa anaongelea kuhusu vitabu, nikaangalia page yake nikasema, "Wow, nice."
Lakini kwanza katika kutengeneza content za social media, you have to know audience yako. Kama unafanya biashara, wateja wako ni akina nani, si ndio? Unaweza ukaanza wewe unauza asali, alafu unaanza kufollow mtu ambaye anauza Blue Band, mtu ambaye anauza nguo, atakusaidia? Halafu hadhira yako, unajua mimi watu wangu wengi labda wateja wangu wengi ni Waswahili, alafu na post content za Kiingereza. Kuna mtu atafollow page yangu, huwezi ukapata wateja, si ndio? Kwa naomba nimalizie haraka haraka, naona muda hautoshi. Ni kwamba unapotengeneza maudhui yako ya content, kwanza unatakiwa kujua unamfundisha nani. Kama we ni una train watu gani ambao unawatrain, unawatrain nini? Ndio huko ambako unatakiwa kutengeneza maudhui yako. Lakini lugha ambayo audience yako inatumia, watu wako ambao unataka kuwahudumia, lugha gani uweze kutumia? Unaweza kukuta hata Kibena unaweza ukaandika. Mimi na manage page zetu za Kings FM, kuna muda naandika Kibena kwa wale ambao wanafuatilia, kwa sababu najua huku kuna Wabena, kuna Wahehe, kuna kina nani. Sio posti zote, lakini kuna nyingine naweka masiara. Lakini your page should not be too much serious. We kila siku okay, tunafundisha kusoma vitabu, kaa hapa soma. Tafuta mtu anasoma kitabu anasinzia. Hapa unaweza kuanza kujimarket mwenyewe kupitia, hata kama hutaki kufanya biashara, unataka tu kuwa sijui mwalimu, nimeona pale IT, unataka kuwa IT technician, anza kujimarket kwenye page yako mwenyewe. Mtu akiangalia from the first sight, akiona page yako ajue, ah okay, Amani anafanya graphics, anafanya video editing, yeye ni director. Akiona tu biography yako pale anajua okay, nikitaka kumpata kuna namba yake ya simu pale. Umeweka namba yako ya simu. Kuna mtu atakutafuta, sijui hey, jamani nakupataje, au mtu aanze kukuuliza hey, unapataje? Okay, hujataka kuweka namba yako ya simu. Kama unataka kunitafuta ni DM, mtu anajua, yani umempa directive. Lakini pia akiangalia page yako ajue kwamba hapa anapata nini. Ah, okay, anafanya graphics, graphics zake ziko wapi hizi hapa, ana shoot video. Kuna nani yote ambaye amenionyesha kwamba ana shoot video? Oh yeah, ana shoot video nimeona. Okay, ana direct. Is there any content akidirect ama akifanya nini? Oh yeah, umeona. Like yani ipambe page yako, like mtu akiona anajua kwamba nikitaka kitu fulani namfuata yule. Lakini sio leo umeposti maharage, kesho umehamia kwenye nyama, kesho kutwa umerudi hapa. Yani mtu anashindwa kujua hata mpangilio wa maudhui yako, huyu mtu anafanya nini. Leo unauza asali, hujamaliza wiki, kesho umehamia, umekuwa mama ntilie, kesho kutwa upo hotelini, kesho kutwa upo nani, unless ile asali yako inapatikana kwenye sehemu mbalimbali. Okay, you will reach my goods sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani.
Kwa jina naitwa Rachel Kiula. Nimependa sana nilivyojifunza kuhusu habari za social media, kwa sababu ni mojawapo na yenyewe somo kwenye kusoma IT, na yenyewe ni mojawapo la somo. Tumeendelea kujifunza kuhusiana na media, kutambua vitu mbalimbali katika mitandao. Tumeendelea kujifunza na pia kujifunza katika masuala ya ufugaji wa nyuki.
Kwa majina naitwa Goodluck Timotheo Zebedayo, ni rais wa Chuo cha Amani. Kwa leo kwanza tumefurahia sana kwa ujio wa wageni wetu hawa. Tumejifunza mambo mengi sana ambayo mambo hayo yanatumika katika jamii na mengi yanatokea katika jamii yetu. Kwa matarajio yetu tunatarajia kuwa tukitoka hapa tutaenda kuwa mabalozi huko tunapokwenda, kwa sababu ndio elimu inahitaji sana kukazia, kwa sababu wanafunzi wengi sasa hivi wanasoma lakini pia ajira hamna. Kwa hiyo anaweza akapata elimu akaenda huko, itamsaidia sana katika kufanya mambo ambayo yatamsaidia katika maisha yake, ambayo itakuwa ni ujasiriamali. Hata asipoajiriwa anaweza akajiendeleza yeye mwenyewe, akaangalia kitu cha kufanya na kikampatia kipato na maendeleo zaidi.